Of course, yes, huu ni mwaka mpya 2022, so sisi tuko kwa industry kwa muda mrefu na hichi ni kitu kikubwa tunakithamini.
BSS imepita misimu mingi sana na huu ni msimu wa mwaka 2021 2022. So far kuna mabadiliko gani ama utofauti upi ambao ungependa labda kuona kwa kizazi cha mwaka huu hapa?
Yes, of course nategemea ambaye atashinda labda mwaka huu atashine, atang'aa tofauti na mwaka juzi, mwaka ngapi hatuwasikia, hatuwaoni, sijui wako wapi, wanafanya nini. So angalau huyu hapa tumpe nguvu, tumpe pafu. Nimeona tu akishinda, sijai kuja kwenye any final, hii ni ya kwanza niko hapa, so nategemea kuona ile kit, ile cream ambayo inapaswa.
Unaongeleaje kwa wasanii kwa upande wa hip hop? Tunafahamu pale mjengoni mnawe Frida Amani na ni mmoja kati ya msanii ambaye ana represent vizuri sana. Kwa upande wa hip hop ulikuwa unaona kitu gani kwa mwaka huu?
Yeah, the good news ni kwamba siku nafanya interview na Madam Rita kwenye XXL pale, pia nikafanya interview na Nay wa Mitego. Kama ambavyo nafahamu Nay na Madam Rita walikuwa wana conflict fulani, so tukawa mash up pale na Nay akabless kwamba studio yake ile nini Nation, Free Nation itawarekodia wale wasanii wawili wa hip hop ngoma moja moja for free.
Free Nation.
So speaking of hip hop, tayari tulishai boost hata kabla ya hii finali.
Sasa tuongelee game kwa mwaka 2022. Mwaka 2021 umeisha kwa watu kulalamika sana kuhusu amapiano kufanyika sana, na imesemekana kwamba inaua saini ya muziki wetu wa Bongo, Bongo Flava. Wewe kama wewe una sahipi kwa mwaka 2022 katika game yetu, kwa faida ya game yetu na vizazi ambavyo vinakuja?
Yes, of course, itakuwa ni kweli amapiano ime take over na tunawaona wa South Africa, wa Nigeria ndio wanakuja kufanya performance hapa, na hizo ngoma sisi tunaziimba pia, lakini haiwapi mchongo wowote wasanii ambao wanapiga that kind of music. So nafikiri 2022 ni time ya kujiswitch, kujiangalia vizuri zaidi na tujaribu kutengeneza form yetu, mziki wetu, sababu we used to run this game na tuendelee kuirun. Ukifuatilia historia vizuri ya mziki, inawezekana hata wa Nigeria Western music wametuiga ile ladha ya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo tuendelee kujiwakilisha zaidi, tupige hatua zaidi zaidi ya 2022.
Sasa hapo umesema kwamba amapiano unaoifanya haiwapi mchongo wowote. Hiyo kutoka kwa Diamond Platnumz imekuwa track kwa mwaka 2021, track ambayo imesikilizwa sana kutoka Tanzania. Unasemaje kwamba Adam anasemaje kwamba amapiano haiwapi mchongo yote?
Sio tu huyo ambao umemtaja, yani wasanii kibao wamefanya mapiano. Kuna mwanangu King Easy hapa, End to End Soldiers, au sio? Kutoka kwenye misingi ya boom bap mpaka mamapiano nini na kina GIGY Money, au sio? Hiyo yote ni unajua bongo, speaking of Bongo Flava ni lugha ya Kiswahili kwenye biti yoyote ya dunia yoyote yani popote pale, as long as umetupia lugha ya Kiswahili. That's Bongo Flava how inakuwa. Kwa hiyo kwa mapiano tumeona South Africa venye inafanya, so Bongo na wao wanafanya, lakini kama ime take over, hata ma DJ pia wajaribu kubadilisha ile playlist yao isibezi sana kwenye amapiano, tunapoteza ladha ya mziki wa kibongo, ile Bongo Flava kabisa, ile kina Mama Limawe, unajua kina Linex, tutakuwa tuwasikii tena mapiano ikiwa inaendelea kwa spidi hiyo.
Sawa. Adam, kidogo kwenye muziki wako, swali langu la mwisho kwako. Tukirudi kwenye muziki wako, ni mtu ambaye una push sana, unafanya uchoki, unafanya, unafanya, unafanya. Kuna watu kuna kipindi walikuwa wanatoa maoni kwamba inawezekana muziki wa Adam haufiki mbali kwa sababu ni mtangazaji kwenye kituo fulani ambacho hicho kituo inawezekana labda kutokana na yeye kuwepo pale, inawezekana ngoma zake ndio maana hazifiki kule ambapo panatakiwa. Pengine labda haya mawazo yanaweza kaa amekuingia ukafikiria labda kustop utangazaji ufanye music peke yake, tutegemee hilo.
A, E, A, M, A, E, A, E, A, M, A. Yes, of course, mwaka juzi na mwaka jana kila tarehe 16 nilikuwa natoa track, natoa track, natoa track, na hiyo imekamilika last year December, kwa sababu inatakiwa itoke the album nayo, ambao niliita waandishi wa habari nikawapa code, nikawaambia ambacho nakifanya inaitwa Senkondo, the album is on the way coming, so watu wasitegemee tena zile tarehe 16 everyday songs, wategemee the coming of the album.
Sasa
Okay.
Mchovu, ukiwa kama mwana hip hop, tumeona mwaka 2021 game ya hip hop kidogo kama imedorora fulani, umeona? Na natamani kusikia kutoka kwako kwa mwaka 2022, unahisi nini kifanyike? Maana inaonekana kama ile culture of hip hop haipo kabisa, imepotea. Unahisi nini kifanyike kwa mwaka 2022 tuzidi kuona culture ya hip hop kama ya zamani ya kina Kila Star Mjati?
Wow, wamefanya makubwa sana watu kama kina Kana Bino, Conboi, unajua ukiangalia ile Till I Die ni ngoma ambayo imefanya poa. Ukiniambia ngoma bora ya hip hop last year itakuwa ni ile pale. Amekuja na EP na madude makali na content na knowledge, you know what I'm saying? Kwa hiyo hip hop bado ipo, washikaji bado wapo na wanafanya. So 2022 tutajaribu kwa jinsi yote kuweza kuipush. Hata ile show langu la Soso Fresh on Friday night kama ni sikulifanya mwaka jana na ilikuwa imebase kwenye hip hop, maybe pia ni moja kati ya reason ya game kulala. So 2022 we back na tutarudisha that kind of flows, ma beat, ma knowledge, ma content kwenye beat moja ambazo ni hip hop. Yeah.
Speaking about 2022 ambayo unaisemea, tumemsikia sana pale CMG Shangazi Bigi ametawala sana, and today pia tumemwona Mwijaku ameenda kuchukua fomu yake. Speaking about Mwijaku, what do you comment?
Yule mjamaa ana uthubutu, unajua, yani ni ana uthubutu na tunaishi mara moja. So kama una uhuru wa kufanya kile ambacho anakifanya lakini hauvunji sheria, au sio, afanye, aendelee kupush, labda kuna jinsi anajitafuta na kuna siku atakaa sehemu ambayo anatakiwa. So kama amefika level hizo za kuamua kuingia mabungeni, apunguze ule uchawa ule wa kulamba watu miguu, yani ajaribu kuwa a really gentleman, sababu hiyo power nahisi ni kweli anayo, yani ana uthubutu, anaweza kusimama mbele za watu na kuongea chochote. Kwa hiyo si kila mtu anaweza hiyo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anacho, a focus awe real, yani aache zile mbwembwe mbwembwe nyingi, kuna namna atajipata mahali.
Okay. Tunaona pia leo tumesikia BASATA wamesema kwamba tuzo zinarudishwa, tuzo kwa Watanzania. Speaking about Adam, ni mtu ambaye umekuwa katika industry muda mrefu. Speaking about tuzo za Kili zilikuwepo, unazifahamu vizuri. Kwa hizi tuzo zipi ambazo zinazokuja hapa, unahisi BASATA wanatakiwa waongeze nini au wapunguze kitu gani?
Wow, kwanza warudi kwanza. Kwanza irudi kwanza awards, sababu it's been a minute na ile ni inamfanya msanii ajue level ambayo yupo, yani anafanya nini na yuko level gani. Kwa kutokuwepo kabisa mtu ajijui yani amefanya nini this year, unajua. Kwa hiyo ikiwepo ile inaleta changamoto, mizuka ya pia upcoming kuona nini walifanya, wafanyaje na vitu kama vile. So cha kwanza irudi, najua kwa ukimya ambao wamekaa au ukimya ambao umetokea, kuna vingi wamejifunza pale ambavyo vitafanyiwa kazi. So it's a really good news na we ready for that.
Okay.
Yeah.
So far comment yoyote kuhusiana na hizo awards, kwa sababu tunafahamu mwaka jana mtu kama Marioo alijipa tuzo tano yeye mwenyewe akasema kwa mfano kama kungekuwa kuna tuzo za kwake angebeba tano, umeona? Zuchu naye akaja akaongea akasema kwamba best song of the year ingekuwa ni Sukari and stuff like that.
Wow.
What do you comment about that?
I say ni kweli. So hiyo tu ionyeshe kiasi gani artist wenyewe wana hamu ya kujipima levels ambao wanahitaji kuwepo. So sababu iko sasa hivi ni temu ya wananchi kuangalia ipi ni ipi, ipi chumvi, ipi sukari, si unajua, na kufanya voting, then tufanye vitu vizuri, tupeane support, to push game iende mbali, kuvunja matimu matimu ili tujipush ile Tanzania uzalendo kabisa, kwa sababu wenzetu bana wametuacha sana kwenye game, lakini sisi ni wakali zaidi kuliko wao.
Oh yeah.
Yeah.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.